Hakuna anga linalozuia maombi ya toba. Maombi yako yote yanaweza yakagonga pale yakarudi chini, lakini maombi ya toba hayawezi kugonga juu yakarudi chini.
Repentance. All your prayers, but the prayers of repentance will never not backfire.
Unaweza ukaamka usiku ukivunja na kuharibu na ukamaliza, umetoka jasho ukafikiri umeomba na maombi hayajaenda popote, kwa sababu wakuu wa anga wamezuia maombi yasipite. Lakini hakuna mtu atakayepiga magoti kwa kuinama na kusujudu na kutubu maombi yake yasipite.
No.
Heaven is so attention for repentance prayer. The moment you start to kneel down and say, Father, in the name of Jesus,
Unapoanza tu kupiga magoti kusema, Baba, katika jina la Yesu, ninakuja Bwana mbele zako
I come boldly before you and I humble my heart.
na nanyenyekeza moyo wangu.
I know about this sin.
Ninajua juu ya dhambi hii, ninajua juu ya shida hii katika familia yangu.
I know about this problem in our family. Tumekuwa tukifanya hivi na hivi.
We've been doing 1, 2, 3, 4.
Moyo wako ukaanza kufunguka.
And you open up your heart.
Unafunguka mbele za Mungu.
You open your heart before God.
Nakwambia hata mapepo hayasogelea hiyo maombi, maana ni wakati ambao Mungu yuko makini.
I'm telling you, if the demons can't come close these prayers, that is a point God is attentive.
Yes, Mungu anaweza akadharau maombi yote,
Ndio. God can ignore other prayer points, but can't despise the prayer of repentance.
lakini hawezi kudharau maombi ya toba. That's a secret I have to give you.
Ndio siri nataka nikupatie. Finish.
Kiwango cha juu cha mamlaka ya Mungu
The highest level of God's authority
ni uwezo wa Mungu kusamehe wanadamu.
is the ability of God to forgive men.
Yaani, kwa hiyo shetani amekunasa
So, Satan has trapped you.
na anajua kabisa ya kwamba hii uponi,
And he knows for sure this, you cannot come out safe.
na wewe umerudi kwa Mungu kwa njia ya toba
And you've come back to God through repentance.
ili akusamehe na akutakase.
In order for God to forgive you and cleanse you.
Na yamkini Mungu naye alikuwa amekunyamazia.
And peradventure God was silent.
Na what God will do, he will forgive you
Mungu atakachokifanya atakusamehe.
so he can prove his highest authority.
Ili kwamba athibitishe. Unajua,
Tofauti ya shetani na Mungu ni nini? Ni msamaha.
the difference between God and Satan is that of forgiveness.
Shetani hana msamiati wa msamaha.
Satan has got no vocabulary of forgiveness.
Kama unabisha kamtumikia, utaniletea ushuhuda.
If you don't accept this, go and serve him.
Kajiunge tu kwenye mfalme za giza huko. Uchawi, tafuta watu wachawi. Achana na hivyo vibao huko barabarani, wengine ni matapeli. Pelekwa penyewe penye maagano ya kichawi. Join them. Alafu baadaye waambie, jamani, samahani nilikuwa nimekosea, naombeni mnisamee. Sitaki tena kuwatumikia. Kama Mungu atakusaidia, watakunywa damu yako na Yesu bado ni Bwana. Maana shetani hana msamaha.
Satan has got no forgiveness.
In the dictionary of Satan there is no forgiveness.
Katika kamusi ya shetani hakuna neno msamaha.
In dictionary of Satan there is no mercy.
Katika kamusi ya shetani hakuna neno rehema.
But kwenye dictionary ya Mungu wetu ni mwingi wa rehema.
But the dictionary of our God, there's a vocabulary full of grace.
Si tu mwenye rehema, is full of mercy. It's a highest level of pride
Kiwango kikubwa kabisa cha kiburi.
if you think God can never forgive you again.
Kama unafikiri Mungu hawezi kusamehe dhambi zako.
Mimi sijui umefanya nini
I don't know what you have done.
cha kiwango gani,
I don't know of what level.
na nafsi yako inakuonyesha namna gani Mungu hawezi kukuachilia.
And I don't know how your heart show you God cannot forgive you.
It's a highest level of pride
Hicho ni kiwango kikubwa kabisa cha kiburi.
if you think that God can never forgive that sin.
Kama ukidhani kwamba Mungu hawezi kukusamehe dhambi hiyo,
Moyo wako umeharibika hata kiwango ambacho hujui kwamba Mungu ni wa rehema tena.
your heart is destroyed to the extent you don't know God is merciful.
Na kwa sababu hiyo utaendelea kuishi kwenye maisha hayo na adui atakuonea.
Because of that, you will continue to live in that sin and enemy will keep on pressing you.
Hebu mwambie jirani yako na unayenifuatilia online, rudia nyuma yangu, sema ni kiwango cha juu cha kiburi kufikiri Mungu hawezi kukusamehe tena.
Ni kiwango kikubwa cha juu cha kiburi kufikiri Mungu hawezi kukusamehe tena.
Haleluya.
Hallelujah.
Yeah. Kwa sababu pia watu wenye viburi wengi hawapendi toba.
Because of people with pride, they don't like repentance.
Kwa sababu kutubu ni tafsiri ya kukubali nafasi ya chini.
Because repenting is taking the low profile.
Kukubali umekosea ni neema.
To accept that you are wrong, that is a grace.
Si kila mtu huwa anakubali nimekosea.
Not everyone can accept that I am wrong.
Wengi hutoa sababu, wengi hutoa maelezo, wengi hujielezea kwa nini A ikatokea B,
Many people give excuses. Many people give explanations. Many people explain themselves. Why A? Why A and up and B?
ikatoka B ikaja C, ikatoka C ikaja D, ikatoka D ikaja E, mpaka F na Z.
Why from B all the way to C? And from C again to D? From D to E? Even to F and Z. Me.
Haijalishi shetani amekuingiza kwenye nini,
Regardless of what Satan has put into put you into,
na amekufanya maisha yako yakawa mbali na Mungu kiasi gani,
regardless how Satan has separated your life from God,
kiwango cha juu cha mamlaka ya Mungu ni uwezo wa Mungu kuamua kusamehe wanadamu.
the highest level of God's authority is for God to forgive men.
Kama Biblia inasema, lakini kwako kuna msamaha ili wewe uogopwe.
As the Bible says that to you there is forgiveness with you that may be feared.
Mungu haogopwi kwa farasi.
God is not feared by horses.
Mungu haogopwi kwa moto.
God is not feared by fire.
Mungu anaogopwa kwa uwezo wake wa kusamehe.
God is feared by his ability to forgive.
Kiwango ambacho unafika unatazama namna hii unaona hawezi kukupokea tena, ndo kiwango anakuambia njoo kwangu.
That is a dimension that you see God can't accept you again. God is saying, come to me.
Dhambi zako zijapokuwa nyekundu kama bendera,
Even if your sin is red like scarlet, that I'll wash, they become white like snow.
nitazigeuza zitakuwa nyeupe kuliko sufu. So for God to prove his highest authority,
Ili Mungu aweze kuthibitisha mamlaka yake ya juu, ni wakati ambapo Mungu anaamua kusamehe,
it is when he decides to forgive men, to show mercy, full of mercy.
kuonesha rehema, kuonesha rehema zake nyingi.
Not only to forgive, he is full of mercy.
Sio tu kusamehe, yeye amejaa neema.
Huyu mwana mpotevu
This prodigal son
alikaa nyumbani kwa baba yake
was in his father's house
kila siku, lakini siku moja akaamua achukue vitu vyake vyote.
every day. But one day decided to take everything belongs to him.
Baba, nipe sehemu ya mali
Father, give me a portion of my inheritance that I want to spend it.
nikaitumikia huko nakwenda. Na baba yake hakumuuliza A wala B,
And the father never asked A or B.
akampa, kwa sababu alikuwa hajakuwa.
Gave his portion of inheritance because he was not yet grown up.
Maandiko yanasema akaenda akavitawanya vile vitu kwa ukahaba,
The Bible says he went and spent all the things in adultery.
akatapanya mali zake huko kwa maisha ya uasherati.
He spent his fortune in the life of luxury.
Alipokuwa amekwisha kutumia vyote, there is no more hope again.
Baada ya kutumia kila kitu na kuwa na tumaini tena,
Nitawapa mafunuo makubwa sana kwenye mkusanyiko unaokuja wa utakaso mwezi wa 9 tarehe 29.
I'll give you very great revelations about this in the coming night of sanctification.
Listen, msamaha unavyovuta msaada.
See how forgiveness attracts help.
Msamaha, toba haivuti tu msamaha. Toba inavuta msamaha uliobeba bonus ya msaada.
Repentance does not just bring forgiveness.
Mungu hawezi kukusamehe akakuacha kawaida.
Forgiveness, God cannot forgive you and leave you just like that.
Angalia huyu baba alipomsamehe mtoto wake alimfanyeje?
See how this man forgave the son.
Alimvika nafasi, alimtia na pete kidoleni.
He bought him a garment. He put a ring in his finger.
Kinachokuonyesha Mungu hawezi kukupokea ni shetani.
What shows you God cannot receive you back, that is Satan.
Alipokwisha kutumia vyote, njaa kuu ikaingia ile nje, yeye naye akaanza kuhitaji. Akaenda akashikamana na mwenyeji mmoja wa nchi ile, naye alimpeleka shambani kwake kulisha nguruwe. Naye akitamani kujishibisha kwa maganda aliyokula nguruwe, wala hapana mtu aliyempa kitu. Mungu asipokupa kitu, hakuna mtu atakupa kitu.
If God does not give you anything, no one can give you anything.
Alipozingatia moyoni mwake akasema, ni watumishi wangapi wa baba yangu
When he reasoned in his heart, he asked, how many servants are in my father's house?
wanakula chakula na kusaza, na mimi hapa ninakufa kwa njaa.
They eat and leftovers. But now I'm starving.
Nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, Baba,
I'll leave. I'll go to my father and tell him, Father,
nimekosa juu ya mbingu na mbele yako.
I've sinned against you and before the heavens.
Sistahili kuitwa mwana wako
I'm not worthy to be called your son again.
tena. Nifanye kama mmoja wa watumishi wako.
Make me one of your servants.
That's the highest level of humbleness.
Ni kiwango cha juu kabisa cha unyenyekevu.
The humbleness of a low profile.
Kinye unyenyekevu unamfanya mtu wa chini.
Usirudi tena kama mtoto wake. Kuna mtu anatua sema hata hivyo mi bado ni mtoto wa Mungu tu.
Don't come back as a son.
No, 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 no.
You come back and say, oh, I'm still a son of God.
That's not the repentance. It's a pride now.
Hapana. Huo sio hiyo toba, hiyo sio toba.
No, it's a pride. You say, you know, God, I'm still your child.
Ni kiburi.
No matter I sin, you have a genuine pride.
Unajua Mungu mtoto wako bado hata kama ufanya dhambi. Hapo kabisa una kiburi kile chenyewe.
Angalia toba ya mwenzako, anasema kwa hakika I don't deserve even to be your son.
Si repentance. He says, surely sistahili hata kuwa mwanao.
Akaondoka akaenda kwa babaye, naye alipokuwa angali mbali.
He went back to the father.
Mungu hakuoni unapopiga magoti.
He was still afar. God does not see you when you kneel down.
Hakuoni unapopiga magoti.
Does not see when you kneel down. When you kneel down.
Anakuona unapokuwa na nia
God sees you when you have the intention from your heart to come back to Him.
ya kumrudia. Mwambie jirani yako, Mungu hakuoni unapopiga magoti.
God does not see you when you kneel down.
Anakuonea kuanzia mbali.
God sees you from afar.
Yaani hapo unaponisikiliza namna hii unatamani utoke hapo ukajifungie. From that point now is where God see you now.
Pale ambapo you feel like you want to go down and lock yourself in, kutoka wakati ule ndio Mungu anaanza kukuona moyo wako.
Akasema akamwonea huruma.
So the father felt sympathy.
Unaona? Akaenda mbio akamwangukia shingoni akambusu.
And the father ran and fell upon him and kissed him.
The genuine love of God.
Upendo mkuu wa Mungu.
Kwenye maisha yako sahau kila kitu,
In your life, forget everything.
lakini kumbuka Mungu anakupenda.
Remember, God loves you.
Umenisikia? Umenisikia tunasema?
You know what I'm saying?
Yaani kumbuka anakupenda.
Remember, God loves you.
Anakupenda, ni mtakatifu, anakupenda hata kama ni mwenye dhambi.
He loves you. He's holy. He loves you.
The love of God is unconditional love.
Upendo wa Mungu. Upendo wa Mungu hauna masharti.
Na si kila mtu anajua namna hiyo.
Not everyone knows like that.
Wewe unafikiri Mungu anachukia wenye dhambi?
You think God hates sinners?
Biblia inasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee.
The Bible says, for God so loved the world that he gave his only begotten Son.
Ulimwengu haukuwa na sifa ya kupendwa na Mungu wakati Mungu anaamua kuupenda.
The world was not worthy to be loved by God when God said love it.
Hawakuwa na sifa ya kupendwa.
The God had no problem.
Tena anasema si ninyi mlionichagua bali mimi naliwachagua ninyi.
And he says, it's not you who chose me, but I chose you.
We all deserve by mercy and not by actions.
Nitakwambia kwamba wote sisi tunapata kupitia neema.
Tunastahilishwa kwa neema na si kwa matendo ya haki.
Tunastahilishwa kupitia neema. It's not by our righteous actions.
Fanya sana na fanya sana, lakini mercy and the grace of God preserve our lives.
Do good, do and I do. Lakini rehema na neema za Mungu, hiyo ndio inatunza maisha yetu.
Remember I told you last day, our prayer, our sacrifice, our efforts are submissive to the mercy, grace and the love of God.
Kumbuka niliwaambia kwamba maombi yetu, kwamba sadaka zetu, juhudi zetu ziko chini ya rehema na neema na upendo wa Mungu.
Don't forget that.
Usahau jambo hilo.
Siku unasahau hiyo, umesahau kutembea na Mungu.
The day you forget that,
Utasimama kama ule Farao alisema nafunga mara tatu kwa juma, natoa fungu la 10.
the day you forget about that, you stop walking with God.
You don't remember about the love.
You be like a Pharisee.
Ukiona Mungu amekujibu maombi,
When God answers your prayers,
usikumbuke tu muda uliotumia kuomba.
don't remember the time you spent to pray.
Kumbuka kuna kitu backup yake nyuma, rehema zake, neema yake na upendo wake umekustahilisha kustahili
Remember behind it, there was mercy of God, the grace of God, and the love of God that has made you, has qualified you
kuvipokea vile vitu ambavyo Mungu anataka uvipokee kwake.
to receive the kind of things God wanted to give to you.
Sema amina.
Say amen.
So kiwango cha juu cha Mungu kuonyesha mamlaka yake ni kusamehe.
So the highest level of God exercising authority is to forgive.
Na nikupe siri, hata wafanyakazi wanampenda bosi ambaye ana uwezo wa kusamehe, sio mwenye uwezo wa kuonyesha
Even workers love the boss who can forgive, not the one who show muscles.
nitakuonyesha mimi ndo bosi, nimekufuta kazi tangu leo.
Not the boss who show muscles.
Sasa hao ni wanadamu. Je, Mungu?
Those are men. What about God?
How about God? Wewe unapewa nafasi kidogo hata kusamehe. Wewe.
You are given a small chance, you can forgive others.
Huwa natoa ule ushuhuda ule mzee na nitautoa tena na leo.
I give a testimony of that old man, not born again, does not know God, is a boss.
Hajaokoka, hamjui Mungu na ni boss, anasimamia hoteli.
He is supervising a hotel.
Mfanyakazi mmoja akakamatwa ameiba kuku.
One servant was caught stealing a chicken.
Meneja anajua huyu jamaa lazima afukuzwe leo, hawezi kuingiza hasara kwenye hoteli yetu kila siku.
And the manager knew that this must be fired because he can't make us suffer loss.
Anapelekwa kwa huyu mzee.
He's taken this old man.
Mzee anamuuliza, kwa nini unaibia hoteli?
The manager is asking, why do you steal from the hotel?
Unaibia kuku hoteli kila siku kwa nini?
Why do you steal the chicken every day?
Jamaa anaanza kulia machozi.
The man began to cry in tears.
Analia.
He's crying.
Anambia, sikuwa na namna mkuu.
I had no choice, my boss.
Watoto wangu walikuwa wanalala njaa.
My children were starving.
Meneja huyu mwenye hoteli asiyemjua Mungu akaanza kulia machozi.
This manager who does not know God started crying tears.
Waliomshika ule jamaa wamempeleka wakawa wanashangaa, huyu bosi naye analia nini?
Those who took the man to boss was surprised.
Si amfukuze kazi haraka haraka.
Why is he crying? Let him fire him quickly.
Analia machozi.
He's crying in tears.
Anambia, umesema familia yangu ilikuwa inalala njaa leo, na ndio maana nikaiba.
He said, what do you say? My family was starving today. That's why I stole.
Bosi akamwambia, mrudishieni kuku,
The boss said, so bring back the chicken.
nimekusamehe.
I've forgiven you.
Watoto wakashangaa, anasamehe wenye kirahisi namna hii?
People were surprised, were shocked. How come so simply?
Alafu kesho yake anampromote anakuwa ndo mkuu.
The next day, he was promoted.
Can you do that? Biblia inasema haki yenu
The Bible says, your righteousness,
isipozidi haki ya waandishi na Mafarisayo.
if your righteousness
Unajua ili andiko ni la hatari mno kwa sababu wengi wenu hata hizo haki za maandishi na Mafarisayo, achana na ukiroho, hizo haki za waandishi na Mafarisayo hujafikia.
does not exceed, this scripture is so dangerous because most of you have not even reached the righteousness of the Pharisees and the Sadducees.
Yesu anasema maana nawaambia kwamba haki yenu isipozidi haki ya waandishi na Mafarisayo hamtaingia kamwe katika ufalme wa Mungu.
Jesus said, surely I'm telling you,
Moja ya mistari hatari kwenye Biblia ni huu hapa.
one of the dangerous scriptures in the Bible is this one.
Okay. Umewahi kusikia kwa mfano wiki hizi nimegonga gonga kidogo kwa habari ya mavazi na namna watu wanavyoishi.
For instance, this week I've been talking about clothes, how people are dressing up.
Imekuwa ni skendo kwenye mitandao ya kijamii, skendo YouTube, skendo Facebook, skendo kila mahali.
It has been a scandal in social media, in YouTube, in Facebook.
Na wanasema usituletee udini, usituletee udini.
And they say, don't bring out religion.
Lakini ngoja nionyeshe ile andiko. Ile andiko nakwambia uwazidi maandishi na Mafarisayo. Waandishi na Mafarisayo wanavaa vizuri, wewe uliookoka unavaa kipuuzi.
You know,
Na Biblia inasema haki yako iwazidi.
the scribes and the Pharisees dress well.
Haki yenu isipozidi, isipozidi, sio isipofanana.
If your righteousness will not exceed,
You are not meant to be similar with them, but it must go beyond them.
if your righteousness does not exceed that of, if it does not exceed the righteousness of the scribes and the Pharisees, my friends, he says openly, surely, surely, you will never enter in the kingdom of God.
Isipozidi haki ya waandishi na Mafarisayo. Ndugu zangu, anasema wazi, hakika kamwe hamtaingia katika ufalme wa Mungu. Leo hii unatukana kwamba mavazi si kitu,
Today you are insulting that clothes is nothing.
ni udini nini.
It's only religion. It's so, so, so.
Okay, sasa ndo Mafarisayo hao, ndo waandishi, na unaelekezwa haki yako iwazidi wao.
Now, these are the Pharisees. These are the scribes. And you have been shown your righteousness should exceed them.
Utaamua we mwenyewe.
You'll make up yourself.